Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia fanya kutufollow leo kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kama JR Mtita TV. Akaunti mpya ya Instagram JR Mtita TV TZ, Facebook page ni J&R Mtita TV na pia TikTok ni JR Mtita TV. Leo nataka nikupe vile kilomita ambazo vitatumia vilabu vyetu hapa nyumbani wawakilishi CAF, Simba, Yanga kwenye kusafiri. Wawakilishi wa Tanzania Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika, Simba na Yanga zina mlima mrefu wa kuupanda kuhakikisha zinatinga hatua robo fainali ya mashindano hayo makubwa ngazi ya klabu, huku wakitembea jumla ya kilomita kadhaa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema kutokana na kilomita ambazo watatumia wakifuata pointi 9 ugenini zitakapozunguka mataifa matatu tofauti kwa usafiri wa anga au usafiri wa ndege tunaweza kusema. Simba ambayo inashiriki Ligi ya Mabingwa Afrika ipo kundi C ikiwa na timu za Horoya, Guinea, Vipers Uganda, Raja Casablanca kutokea pande za Morocco. Wakati Yanga wao wakiwa wamepangwa kundi D wakiwa na TP Mazembe kutoka pale Congo, Bamako kutoka Mali na US Monastir kutoka pande za Tunisia. Kutokana na umbali wa nchi hizo, Simba inaonekana kuwa na umbali zaidi wa kusafiri kwa ndege tofauti na wapinzani wao Yanga, kwani inawalazimu kutumia kilomita 37,712 sawa na umbali wa safari za nchi zote tatu. Mechi ya kwanza Simba itacheza ugenini dhidi ya Horoya nchini Guinea Februari 10. Mwakani umbali wa kilomita kutoka Dar es Salaam hadi Guinea itatumika kilomita 16,408. Umbali wa kwenda na kurudi ikitumia shirika la ndege la Ethiopia ambalo ndio linaonekana kuwa rahisi sana kwenda huko. Kama Simba italazimika kuchukua shirika la ndege lingine au kutumia ndege ya kukodi hadi nchini humo, kilomita hizo zinaweza kupungua au kuongezeka pia. Mfano, Simba akitumia shirika la ndege la Emirates watatakiwa kwenda hadi Dubai na kurejea Afrika ili kwenda Guinea, ambapo kimahesabu safari hiyo itakuwa ndefu zaidi. Simba itakuwa na kilomita nyingine 2652 kufuzu pointi 3 Uganda kwa ndege watakapowafuata Vipers, itakuwa ni Februari 24. Hapa hakutakuwa na mzunguko mrefu sana, kwani inaweza kwenda na shirika la ndege la nchi hiyo moja kwa moja kutua Kampala au la hapa nchini Tanzania. Baada ya hapo itacheza mechi nyingine ugenini dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco Machi 31. Itatumia kilomita 18652 kutoka Dar es Salaam hadi kufika nchini humo kama itakuwa imetumia shirika la ndege la Ethiopia. Ikitokea Simba ikaenda kwa shirika la ndege lingine au kutumia ndege binafsi, maana ya kukodi kama walivyofanya Angola alipocheza na Diagosto, inaweza kutumia muda mfupi au mrefu tofauti na kilomita itakazotumia na Ethiopia. Wakati Simba wakiwa na mlima huo mrefu, watani wao Yanga ambao wapo kombe la shirikisho wao watakuwa na kilomita chache sana. Watatumia kilomita 19998 kusaka pointi 9 ugenini wakisaka nafasi ya kutinga hatua robo fainali kombe la shirikisho Afrika. Yanga ipo kundi D dhidi ya vigogo wa soka TP Mazembe kutoka Kongo, US Monastir Tunisia na Real Bamako kutokea Mali. Yanga itaanzia ugenini Februari 12 Tunisia dhidi ya US Monastir ikitumia usafiri wa ndege wa shirika la Ethiopia. Itatumia kilomita 15990 kutoka Dar es Salaam hadi nchini humo. Kama ikibadilisha shirika la ndege inaweza kuwa zaidi ya hapo. Kama unakumbuka mechi ya mtoano ya kutinga hatua ya kombe la shirikisho Afrika, Yanga ilipata ushindi wa bao 1-0 ugenini Tunisia dhidi ya Club Africain, na msafara wa timu hiyo ulitumia shirika la ndege la Emirates ulienda hadi Dubai kisha kurudi Tunisia. Kama itakuwa hivi basi pointi 3 hapa watazifata kwenye kilomita nyingi zaidi. Februari 26 Yanga itaanza safari ya kuifuata Real Bamako ikitumia kilomita 1056 ikitokea Dar es Salaam hadi Ethiopia na kupanda ndege moja kwa moja hadi Mali. Aprili 2 Yanga itakuwa ugenini wakivana na TP Mazembe. Safari ya kwenda na kurudi kuwafuata wapinzani wao itakuwa kilomita 2952 kwa shirika la ndege la Ethiopia, kwani itawalazimu kupitia nchini Ethiopia kwanza. Na hizo ndizo distance ambazo watatumia wawakilishi wetu kutoka hapa nyumbani kwenye kombe la michuano ya klabu pale CAF, yani kwa upande wa Yanga wakiwa shirikisho na upande wa Simba wakiwa klabu bingwa. Maoni yako kuhusiana na hilo ni yapi? Niachie hapo chini, lakini pia pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram kama JR Mtita TV Instagram akaunti mpya ni JR Mtita TV TZ, Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Habari njema kwa msimu huu wa sikukuu, kwa ajili yako na familia yako kuna punguzo la bei endapo utachagua saluni yetu yoyote kwenda kufanya huduma zifuatazo kama scrub, facial, kunyoa, kupaka black, kupaka wave kwa bei nafuu kabisa. Fika saluni zetu ambazo zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, pamoja na pale Shangwe, saluni mpya kabisa yenye ubora wa hali ya juu. Unaweza kuona huduma zetu kupitia akaunti ya Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Pale kwenye bio unaweza kupata namba ya simu pia ukaweza kuweka oda yako leo mapema sana. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.